أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب الكرام، kama tulivyozungumza katika darsa iliyopita kwamba leo mashiati Allah Ta'ala tunakamilisha hadith mbili zilizobakia katika kitabu cha Al-Arba'in cha Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukitaraji kwamba wakati insha Allah utaturuhusu kutimiza malengo hayo, pamoja na kwamba nimejulishwa kabla ya salatul maghrib kwamba leo hapa msikitini biidhnillah kutakuwa na aqd nikah, kutakuwa na aqd nikah insha Allah. Kwa hivyo tutaraji kwamba hatuto vuta sana wakati wetu. Na hadithi zenyewe kwa hakika sio hadithi zilizo na mambo mengi, kwa sababu yale yaliyomo katika hadithi hizi mbili tumewahi katika darasa za nyuma kuyazungumzia na kuyasherehesha kwa urefu zaidi na kwa njia ambayo ilikuwa ina bayana ya kutosha ndani yake. Kwa hivyo hadithi hizi mbili ingawa ni hadithi mpya hatujawahi kuzisoma, walakin mafundisho yaliyomo katika hadithi hizi mbili ni mafundisho ambayo yamewahi kupita katika hadith na durus madhia zilizopita. Hadithi ya 41 anasema Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, an Abdullah ibn Amr ibn al-As, an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Hii ni hadith ya 41. Anasema Imam an-Nawawi hadithi kutokana na Abdullah ibn Amr ibn al-As, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih. Hadith jumla moja peke yake. Hadithi hii baada ya kuisimulia na kuiandika Imam Nawawi katika kitabu chake cha 40, akasema hadithun hasanun sahih rawainahu fi kitab al-hujjati bi isnadin sahih. Haya maneno Imam Nawawi baada ya kunukulu hadithi hii katika kitabu chake cha al-40, akasema hadithun hasanun sahih rawainahu fi kitab al-hujjati bi isnadin sahih. Kama kawaida yetu tunaanza na mabhath ya kwanza ambayo ni sanadul hadith, na kwa kuwa hadithi hii haimo katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, tunaweka vile vile darajatu al-hadith. Anasema Imam al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah katika Jami'u al-Ulumi wal-Hikam, baada ya kunukulu maneno haya akasema yuridu bi sahibi kitab al-Hujja, anamkusudia mwandishi wa kitabu cha al-Hujja. Anarudi katika maneno ya Imam Nawawi. Imam Nawawi amesema rawainahu, tumeipokea hadithi hii fi kitab al-Hujja, katika kitabu kinachoitwa al-Hujja, bi isnadin sahih, kwa isnad ambayo ni sahih. Hadithi hii ambayo tumesoma inayosema la yu'minu ahadukum, hatakuwa ni mu'min mkamilifu mmoja wenu, au hatakuwa na imani kamili mmoja wenu, hatta yakuna hawa, mpaka matamanio yake au mapenzi yake yote yawe tabaan lima ji'tu bihi, ni yenye kufuata yale niliyokuja nayo. Hawa maana yake huwa almailu ila khilaf alhaq. Anasema al-Hafidh Ibn Rajab, alhawa maana yake ni almail ila khilaf alhaq, wa qad tutlaqu aidan ala almahabba. Inakuja kwa maana mbili. Maana ya kwanza almail ila khilaf alhaq, hiyo ni maana ya hawa ya kwanza. Tukisema hawa nafsi, maana yake ni kuwa nafsi imefuata njia ambayo haina haki ndani yake, si njia ya haki. Nafsi inafuata njia, imeona haki ndio hii, lakini ikafuata njia nyingine inayokhalifu haki, inaitwa hawa, hawa nafsi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake katika Qur'an Daud fi surati Sad, Fala tattabi'il hawa fayudhillaka an sabilillah. La tattabi'il hawa. Hawa maana yake ni almail ila khilaf alhaq. Kwa hivyo hadithi hii Mtume anasema la yu'minu ahadukum, hatakuwa mu'min mmoja wenu, mu'min aliye sawa sawa, mu'min aliyekamilika mpaka yakuna hawa. Hawa hapa maana yake sio almail ila khilaf alhaq, la, alhawa huna bimaana almahabba, maana yake ni mahabba, mpaka mapenzi yake yote yaambatane na yale niliyokuja nayo, yakuna taban lima ji'tu bih. Anasema al-Hafidh Ibn Rajab, tunarudi katika maneno ya Ibn Rajab anayesherehesha hadithi hii, anasema yuridu bi sahibi kitab al-Hujja. Imam an-Nawawi anamkusudia huyu mwenye kitabu cha al-Hujja, mwandishi wa kitabu cha al-Hujja. Yale maneno aliyosema Imam an-Nawawi, rawainahu fi kitab al-Hujja. Anasema yuridu bi sahibi kitab al-Hujja al-Sheikh Aba al-Fath Nasr ibn Ibrahim al-Maqdisi al-Shafi'i. Huyu ndiye anayemkusudia akiwa ni mtunzi wa kitabu cha al-Hujja. Narudia maneno ya Imam Nawawi ya ikhwan, maneno muhimu. Imam Nawawi amesema rawaina, hadithi hii tumeipokea fi kitabi al-Hujja, katika kitabu kinachoitwa al-Hujja. Nani mtunzi wa kitabu hichi? Ibn Rajab anasema mtunzi wa kitabu hichi ni Abu al-Fath Nasr ibn Ibrahim al-Maqdisi al-Shafi'i. Huyu ndiye mtunzi wa kitabu cha al-Hujja. Wa kitabuhu, na kitabu chake kinaitwa huwa al-Hujjatu ala Tariki al-Mahajja. Hii ndio anwani ya kitabu hichi kwa ukamilifu. Imam Nawawi amekitaja kitabu hichi kwa ufupi. Amesema rawainahu fi kitab al-Hujja, na kitabu al-Hujja ni al-Hujja ala Tariki al-Mahajja. Mtunzi wa kitabu hichi ni Abu al-Fath Nasr ibn Ibrahim al-Maqdisi. Baada ya kusema maneno haya akaendelea kusema Imam Nawawi, Imam al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah maneno yafuatayo. Anasema wal hadithu, na hadithi hii kharajahu at-Tabarani, amepokea Imam at-Tabarani, yani katika al-Mu'jam, kitabu chake cha al-Mu'jam. Anasema Imam at-Tabarani isnadi yake ni kama hivi ifuatavyo. Anasema hadathana Abu Zaid, hadathana Abu Zaid Abdurrahman ibn Hatim قال حدثنا نعيم ابن حماد قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن هشام ابن حسان عن محمد ابن سيرين عن عقبة ابن أوس عن عبد الله بن عمرو بن العاص. Hii ndio isnad ya hadithi hii iliyomo katika kitabu cha Mu'jam At-Tabarani. Maneno haya yananukulu Imam Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali. Narudia, anasema Ibn Rajab wal hadithu, na hadithi hii kharajahu At-Tabarani, amepokea Imam At-Tabarani. Qal, amesema isnad ya hadithi kama ifuatavyo: hadathana Abu Zaid Abdurrahman ibn Hatim قال حدثنا نعيم ابن حماد قال حدثنا نعيم ابن حماد قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن هشام ابن حسان عن محمد ابن سيرين عن عقبة ابن أوس عن عبد الله بن عمرو ابن العاص. Hii ndio sanad ya hii hadith kama tulivyoisoma na kama alivyoipokea Imam al-Hafidh Ibn au kama alivyoitaja Imam al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali. Baada ya kunukulu hii isnad akasema Ibn Rajab al-Hanbali wa tashihu hadha al-isnad, na kuisahihisha isnad ya hadithi hii. Anarudi anaishiria maneno ya Imam Nawawi, kwa sababu Imam Nawawi amesema hadithun hasanun sahih. Shika haya maneno vizuri. Imam Nawawi amesema baada ya kunukulu hadithi hii hadithun hasanun sahih, kisha akaongezea akasema rawainahu fi kitabi al-hujjati bi isnadin sahih. ثم ياتي الحافظ ابن رجب الحنبلي رحمه الله تعالى تعقيبا او يعقبه على هذا الكلام. Ta'qib, analeta ta'qib juu ya maneno haya. Anasema Ibn Rajab wa tashihu hadha alhadith, na kuisahihisha hadithi hii baidun jidda, iko mbali sana. Yani kusema kwamba hadithi hii ni sahih ni maneno ambayo yako mbali na usawa, tena yako mbali sana na usawa. Min wujuh, kwa njia nyingi. Kisha akaanza kuzitaja njia hizi Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala. Hatutaki kuyarefusha maneno haya kwa urefu kwa sababu ni maneno ya kielimu Inayoambatana na ilmu ya mustalahul hadith. Lakini tukitaja illa moja peke yake miongoni mwa illa zilizoko katika hadithi hii aliyoitaja Imam al-Hafidh Ibn Rajab, anasema minha, miongoni mwa hizi njia za kusema kwamba hadithi hii haiwezi kuwa ni sahih, ni huyu mpokezi anayeitwa Nuaim ibn Hammad. Nuaim ibn Hammad ambaye amepokea hadithi hii kutoka au hadithi hii imenukuliwa kupitia kwa njia ya Abdurrahman ibn Abi Hatim. Kwa hivyo anakuwa huyu Nuaim ndiye mwalimu au sheikh wa Abdurrahman ibn Abi Hatim. Ukirudi katika isnad inasema an Abi Zaid Abdurrahman au hadathana Abu Zaid Abdurrahman ibn Hatim qala hadathana Nuaim ibn Hammad. Huyu Nuaim anaitwa Nuaim ibn Hammad al-Hanai. Huyu mpokezi Nuaim anasema al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali, huyu mpokezi ni dhaif, pamoja na kwamba yeye mwenyewe asili yake ni thiqa, lakini wanazuoni wa hadith, aimmatul hadith, wamemweka katika kifungu cha dhaif, akiwemo kama Imam an-Nasa'i. Imam an-Nasa'i rahimahullah ta'ala anasema huyu Nuaim ni dhaif, pamoja na illa zingine zilizomo katika hadithi hii, kama vile miongoni mwa illa zingine ukhtulifa fihi ala Uqba ibn Aus na nyinginezo. Kwa hivyo kwa jumla hadithi hii ayuha al-ikhwa ni hadithun dhaif. Hii hadith ni dhaifu al-isnad kama alivyoitaja Imam al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali, vile vile na aimmatul hadith wengineo wengi wote wameiweka hadithi hii katika kifungu cha dhaifu. Kwa hivyo wamekhalifiana au wamekhtalifiana na maneno ya Imam an-Nawawi, hawakuyaunga mkono maneno ya Imam an-Nawawi wanazuoni wengi wa hadithi juu ya isnad ya hadithi hii, pamoja na kwamba Imam an-Nawawi aliona kwamba hadithi hii ni sahihul isnad, bali akasema ni hasanun sahih, ndio sababu ya kuiweka katika kitabu chake cha Al-Arba'in. Walakin wanazuoni wengi wa hadithi wakenda kinyume na maneno haya baada ya kuichambua chambua sanad ya hii hadithi na kuiangalia kwa undani zaidi, wakaona kwamba isnad ya hii hadithi haifikii daraja ya kuwa hasan wala haifikii daraja ya kuwa sahih, ndio maana ikawa ni hadithun dhaif. Kwa hivyo hii ni hadith dhaif. Kabla hatujaenda mbele ayuha alikhwa, maneno haya tunapenda kuyaangazia kidogo kwa zaidi kwa sababu ya umuhimu wake. Ulama alhadith wa aimmatul hadith wal huffaz wanaweka umuhimu mkubwa sana inapokuja katika masala ya maneno yanayonasibishwa kwa Mtume alayhi salatu wasalam, na wanakuwa waangalifu na wanakuwa na tahadhari kubwa sana inapofikiria masala ya kumzungumzia Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, hususan katika aqwal na katika af'al na katika mambo yote ambayo yanasibishwa nayo Mtume Muhammad, mtume wetu alayhi salatu wasalam. Hii ni kuonesha umuhimu wa kuchunga masala ya dini na masala ya sheria. Ndio maana wanazuoni hawakusema maadamu Imam Nawawi ameona kwamba hadithi hii ni sahih au ni hasan, kwa hivyo sisi tunasema vile vile ni hadith sahih au hasan. La, wameingia ndani katika sanad, wakaichambua ile sanad, wakaitizama kwa undani zaidi, ndipo wakaona kwamba sanad ya hadithi hii haijafikia daraja ya kuwa ni sanad sahih. Wakamkhalif Imam an-Nawawi, aimatul hadith wengi sana. Na hii ni kuonesha sharaf ya umma huu wa Mtume alayhi salatu wasalam. Hadhihi al-umma, umma huu enye ndugu wa Kiislam, ni umma ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza kwa isnad. Huu umma Mwenyezi Mungu ameutukuza kwa isnad. Ndio maana sheria yetu tulionayo leo, Qur'an na hadith na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam, zimeweza kuhifadhika mpaka leo namna zilivyo kwa sababu ya isnad. Mpaka wanazuoni wa hadith wakasema laula al-isnad la qala man shaa ma shaa, lao kama si isnad basi kila mmoja angelisema yale anayoyataka, lao kama si isnad. Lakini pindi waliposimama wanazuoni tangu enzi za sahaba mpaka enzi za tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan, na baada ya hapo na mpaka wanazuoni wa leo, wanachambua isnad, wanaangalia maneno haya yamepokelewa na nani, yakapitia kwa nani, yakapitia kwa nani, na hao walionukulu maneno haya yote lazima wawe thiqat, ni watu wa kutegemeka.
Habari zao wakizisema zinakubalika kwa sababu ni habari ambazo zinahusu mambo ya dini, zinahusu sheria ya Kiislamu, zinamhusu mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam. Ukifahamu maneno haya utaweza kuondoa utata katika masala mingi ambayo unaweza kuyakumba katika maisha yako. Narudia, ukifahamu maneno haya utaweza kuondoa utata wa masala mengi ambayo unayakumba katika maisha yako. Hii ndio kaida ya sheria ya dini yetu ya Kiislamu. Kaida ya dini ya Kiislamu ni isnad. Yoyote anayezungumza kuhusu masala ya dini mwambie aina dalil, muuliza aina ad-dalil, au akija na dalil mwambie aina al-isnad. Ikiwa ni Qur'ani moja kwa moja, Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameihifadhi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ikija katika sunna vile vile sunna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameihifadhi, na anazo Mola Azza wa Jalla njia zake mahsus za kuweza kuihifadhi sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Mmoja wapo ni kwamba Mwenyezi Mungu amejalia katika umma huu wanazuoni ambao wamebobea na wamekita katika ilmu ya hadith na katika ilmu ya isnad na katika ilmu rijal na ilmu aljarh wa ta'dil, wakaweza kujua madha yasihu an nabii sallallahu alayhi wasallam wa ma lam yasih, ma sahha wa ma lam yasih an nabii sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana tunasema ayu alikhwa, ukifahamu maneno haya hutopambana na matatizo katika maisha yako, au matatizo yatakapokufikia utaweza kujua njia ya kutoka. Leo kwa mfano, ala sabili almithal, tunapiga mfano mmoja katika yale mambo ambayo yanayotukumba sisi Waislamu leo, pamoja na mambo mengi yaliyomo, lakini kwa sababu ya wakati tunapiga mfano mmoja. Masiku yaliyopita kule katika mji wa Malindi, baadhi ya ndugu zetu katika misikiti fulani kule Malindi, haya masiku yaliyopita, wakawaambia Waislamu kwamba kuna unywele wa Mtume alayhi salatu wasalam umepatikana. Watoka wapi? Allahu a'lam. Ni maneno yameenezwa katika masimu na katika ma message na kwenye ma WhatsApp, watu wajazane huko waende wakaangalie ule unywele wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Baada ya kushauona ule unywele, halafu wafanyeje? Watabaruku na ule unywele. Kila mmoja auguse ule unywele au angalie au shike namna hii, halafu apanguse nao mwili wake, au tabaruku nao ule unywele. Ni mmoja au ni nywele mbili au tatu, Allahu a'lam. Sikumbuki hasa maneno haya kwa undani zaidi, lakini maneno ambayo yameenea kati ya Waislamu wengi leo hapa kwetu na kule mjini, na sijui kama kuna watu ambao tayari wamefunga safari kwenda kuangalia huo unywele huko unaoonyeshwa watu. Ayu alikhwa, tumefahamu maneno juu ya isnad na tumezungumza maneno juu ya isnad. Mambo kama haya yanapotokea katika mujtamaa wa Kiislamu, watu wanawajibika kujiuliza swala lifuatalo: aina al-isnad wa aina al-ithbat wa aina ad-dalil wa aina al-qara'in wa aina ash-shawahid, ya kwamba unywele huu ni unywele wa Mtume alayhi salatu wasalam. Dalili ziko wapi? Sanad iko wapi? Ushahidi uko wapi kwamba huu ni unywele wa Mtume alayhi salatu wasalam? Kwa sababu bila ya kukagua maneno haya, Waislamu wengi wanaweza kupotezwa, na Waislamu wengi watafanywa ni watu wajinga, na Waislamu wengi watapelekwa katika barabara yote ambayo watu wanaokwenda. Leo huyu atazusha unywele, mwingine ataweza kuleta kiatu aseme hiki ni kiatu cha Mtume, mwingine ende akalete kanzu, siku nyingine mwingine alete kilemba, siku nyingine mwingine ataleta kanzu, na hivyo hivyo mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajua zaidi. Kwa hivyo haya ni masala ayu alikhwa, ni masala ya kielimu, na ni masala ambayo sio masala ya sahali ambayo Waislamu wayachukulia kwa sahali, ati kwa kuwa fulani amesema na mambo haya yamekuwa ni mashuhuri, yamejulikana na watu wameoneshwa, kwa hivyo lazima waamini. Watu hapo wanalia katika huo nywele, wanalia kabisa. Wengine wameoneshwa huo nywele hapo, wengine wanalia, wengine wanataburuku nao, waombe dua hapo katika hizo nywele, aombe dua na yote yale ambayo alikuwa nayo katika moyo wake, aambiwa omba katika huu nywele hapo.
Haya mambo yanafanyika leo. Leo hivi sasa wakati huu huko mji wa Malindi. Idhan ya ikhwan, la budda min al-isnad, wala budda min al-ithbat, wala budda min ad-dalail, wala budda min al-qara'in. Bila ya hivyo laqala man shaa ma shaa. Dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyotaja ameitukuza kwa isnad. Na ndio maana sunna za Mtume alayhi salatu wasalam zote zimeweza kuhifadhiwa. Wanazuoni wengi wanaohusika na masala ya athari za Mtume alayhi salatu wasalam, wengi katika hao wanazuoni wanasema takriban hizi athari zote za Mtume sasa hivi qad indarasat, zote zimekwisha kuondoka. Athari za Mtume alayhi salatu wasalam nyingi zimekwisha kuondoka. Kwa hivyo hasa wakati huu baada ya miaka hii mingi kupita, mwaka 1436 zimekwisha kukatika tangu Mtume alayhi salatu wasalam aondoke katika ulimwengu huu. Athari ngapi katika hizo athari bado leo zinaweza kubakia katika athari hizo? Kwa hivyo mambo haya ni mambo ya kielimu ayu alikhwa, na ni mambo ambayo usipochunga yanaweza yanahusiana na aqida ya Muislamu, ni mambo yanahusiana na tauhid vile vile na mtu kuwa na iman. Pamoja na kwamba sisi tunaamini kwamba kweli athari za Mtume alayhi salatu wasalam zote zina baraka. Ndio masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam waliweza kutabaruk na athari za bwana Mtume alayhi salatu wasalam pindi alipokuwa hai. Haya maneno haya na mushkil ndani yake, wala hayana khilaf ndani yake kati ya wanazuoni wa kielimu. Inabakia masala ya kwamba je, kweli zipo bado athari za Mtume alayhi salatu wasalam, na ikiwa zipo wapi ushuhuda kwamba huu au hizi ni athari za Mtume alayhi salatu, wapi ushuhuda? Hapana budi, lazima kuweko na ushuhuda ili ithubutu ile isnad kwamba jambo hili kama ni kiatu, kiatu hichi kilikuwa kwa fulani na huyo fulani ni nani, kikarithiwa na kimerithiwa kupitia kwa fulani, fulani huyu ni nani, na wote hawa ni wawe ni watu thiqat. Angalia Al-Hafidh Ibn Rajab ameiangusha hadithi hii ambayo tumesoma ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, pamoja na kwamba huyu sababu ya kuangusha hadithi hii mojawapo ni Nuaim ibn Hammad. Nuaim ibn Hammad ni thiqa, lakini kwa sababu ya kwamba ni mpokezi ambaye alikuwa na manakir, hadithi ambazo ni munkara, yukhalifu biha thiqat, akaangushwa hadithi ikaitwa dhaif, pamoja na kwamba yeye ni asluhu thiqa. Angalia zile mizani ambazo wanazuoni wa Kiislamu wameziweka ili kuchunga dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuichunga sheria. Haya na upuzi mambo ya sheria na mambo ya dini yetu ya Kiislamu, au mambo ambayo hayana ushuhuda ndani yake au hayana dalili. Tukaenda mbele baada ya maneno haya, baada ya masala ya isnad, tunakwenda mbele. Wanasema wanazuoni wa Kiislamu akiwemo Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali, anasema pamoja na kwamba hadithi hii ni dhaifu, walakin yashhadu limaana, hadithi hii maana yake inaungwa mkono pamoja na Qur'an na pamoja na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam. Wakati mwingine unaweza kukuta isnadi hadithi ni dhaifu, lakini ziko aya na ziko baadhi ya hadithi zingine zinakuja kuiunga hadithi hiyo mkono, kama ile hadithi nyingine ambayo imepita tuliwahi kuizungumzia, hadithi ya inna Allaha tajawaza li ummati au an ummati al-khata wa an-nisyan wa mastukrihu alayhi. Hadithi hii kwa wengi katika wanazuoni ni hadith dhaif, walakini wakasema pamoja na hayo hadithi hii inaungwa mkono maana yake na Qur'an, aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, na aya zinginezo. Hii hadithi nayo vile vile pamoja na kama ni dhaif, zipo aya ndani ya Qur'ani ambazo zinaipa nguvu maana ya hadithi hii. Wa maana alhadith, na maana ya hadithi hii, anaendelea kusema maneno haya tunanukulu ni maneno ya Al-Hafidh Ibn Rajab, anasema wa maana alhadith, na maana ya hadithi hii, anna al-insan, ya kwamba mwanadamu, la yakunu mu'minan kamil al-iman al-wajib, hawi mu'min ambaye ni mu'min aliye na imani kamilifu iliyo ya wajib, hatta takuna mahabbatuhu, mpaka mapenzi yake. Ndio maana tukasema hawa katika hii hadith maana yake ni mapenzi. Hatta takuna mahabbatuhu, mpaka mapenzi yake yawe tabihatan, ni yenye kufuata, Lirrasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa ya wenye kufuata mtume alayhi salatu wasalam, wama jaa bihi min al-awamiri wan nawahi, na yale aliyokuja nayo katika maamrisho na katika makatazo. Mapenzi ya mwanadamu, kila mwanadamu mapenzi yake yawe ni yenye kuambatana na yote aliyokuja nayo mtume alayhi salatu wasalam katika awamir na katika nawahi. Bila ya hivyo iman ya Muislamu haiwezi kuwa kamili, ambayo ni ukamilifu wa wajib. Al-iman al-kamil al-wajib, ya wajib haiwezi kupatikana mpaka mu'min yawe matakwa yake, mapenzi yake na nafsi yake yote inakwenda kulingana na yale maamrisho ya mtume alayhi salatu wasalam na makatazo yake yote akatazike nayo. Kisha anasema Al-Hafidh Ibn Rajab, tunarudi katika maneno tumeyasema mwanzo kwamba maneno haya yanaungwa mkono na Qur'an. Akasema waqad warada al-Qur'anu bihadha, na Qur'ani imekuja kuunga mkono maneno haya fi ghairi mawdhi', katika zaidi ya pahala pamoja katika Qur'an. Mojawapo katika pahala hapo qauluhu ta'ala, lile neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika sura An-Nisa, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Hii ni aya ya kwanza. Fala wa rabbika, kiapo Mwenyezi Mungu anasema haitowezekana kamwe kabisa kwamba wao hawa wafuasi wako waumini kwamba wawe ni waaminifu au wawe ni waumini. La yu'minun, hawatoweza kuwa ni waumini wala hawatoweza kuwa ni wenye kuamini kisawasawa na kikweli kweli, hatta yuhakimuk, mpaka wakufanye wewe ni hakimu, mpaka wakufanye wewe ni hakimu fima shajara bainahum, juu ya yale yote yanayotokea kati yao katika mambo ya utesi, mpaka mtume alayhi salatu wasalam awe ndiye hakimu wa pekee, na kile atakachoamua mtume alayhi salatu wasalam kiwe hakina pingamizi. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait. Mwanadamu anayedai kwamba ni Muislamu, wanadai kwamba ni mu'min, asione aina yoyote ya dhiki, asione aina yoyote ya uzito katika nafsi yake juu ya kile alichoamua mtume alayhi salatu wasalam. Mtume anaposema amri hii ni wajib, amri hii ni mustahab, amri hii ni masala, haya ni haram, kwisha. La yujad haraj fi nafsi almuslim. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Hii ni aya ya kwanza. Aya ya pili inayotilia maana na nguvu hadithi hii vile vile akasema Imam al-Hafidh Ibn Rajab, kauli yake Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haikuwa kwa mu'min mwanamume wala muumini mwanamke kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wanapopitisha amri yao ati wao wawe na khiari. Haijakuwa kabisa kwa mu'min yoyote wa kiume au wa kike, na inapotokea hivyo hajakuwa mu'min. Mu'min hajakuwa ni mu'min aliye na iman ya wajib ya kisawasawa ya kikamilifu, yule anayeona kwamba ana khiari juu ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Baada ya kunukulu aya hizi mbili, anaendelea kusema al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah, wal mahabbatu sahiha, na mahaba yaliyo sahihi, mahaba yaliyo ya kweli, taktadhi, ni yale mapenzi ambayo yanapelekea au yanawajibika kupelekea almutabaa walmuwafaqa, katika kupelekea kufuata na kukubaliana, fi hubbil mahbubat wa bughdhil mabghudat, yale mapenzi yanayopelekea Muislamu na mu'min katika kufuata na kukubali yale yote ambayo yanatakiwa kupendwa na kuchukia yale yote yanayotakiwa kuchukiwa. Haya ndio mapenzi ya kisawasawa. Mapenzi ya kisawasawa ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi ya kisawasawa ya kumpenda Mtume alayhi salatu wasalam ni mapenzi ambayo taktadhi almutaba'ata walmuwafaqata fi hubbi almahbubat wa bughdhi almabghudat. Wako wapi wale wanaosema sisi tumpenda Mtume? Sote tunasema sisi tumpenda Mtume. Ha? Aina man yaqul nahnu nuhibbu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam? Ikiwa wapo wanaosema sisi tumpenda Mtume, Ikiwa wapo wanaosema sisi tumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wajue kwamba min muqtadayat hadhihi almahabba, yale mambo yanayoambatana na yanawajibika kufuatana na haya mapenzi ni hubbul mahbubat, kupenda yale yaliyopendwa na Mtume na kupenda yaliyopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa bughd almabghudat. Walakin Allah habbaba ilaykum madha? Al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan. Haya ndio mambo aliyopenda Mwenyezi Mungu na mambo aliyoyachukia Mwenyezi Mungu ndio haya. Wewe unaidai kwamba umpenda Mwenyezi Mungu, ni upende haya aliyoyapenda Mwenyezi Mungu na uyachukie haya vile vile aliyoyachukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala sha'ir, mshairi anasema maneno haya ni Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali, anasema qala Al-Hafidh, kama alivyosema mshairi, ta'si ilaha wa anta taz'umu hubbahu hadha la'amri fi al-qiyas shani'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ta'si ilaha, ewe mwanadamu unamasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anta, ili hali ya kwamba wewe tazumu, unadai hubbahu, unadai kwamba unampenda Mwenyezi Mungu. Ukiulizwa hal tuhibbu Allah, taqulu na'am walakin ta'sih. Hal tuhibbu ar-rasul? Na'am walakin tukhalifu. Aina mahabbatuk? Ndio maana anasema mshairi ta'si ilah, hivi wewe unamasi Mwenyezi Mungu, maana yake kwa ya ndani ni vile vile kwamba unamasi Mtume alayhi salatu wasalam wa majaa bih, wa anta taz'umu hubba, ili hali wewe unadai kwamba unampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hadha la amri fil qiyasi badi'u. Masala haya na maneno haya katika qiyas ya kiakili shani'u, ni mambo ambayo ni mabaya kabisa, hayaingii katika qiyas ya mwanadamu na qiyas ya kiakili. Kwa nini? Law kana hubbuka sadiqan, law kama mapenzi yako yangalikuwa ni mapenzi ya ukweli, la ata'tahu, ungelimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Limadha? Innal muhibba, kwa sababu mpenzi, liman yuhibbu, kwa anayempenda, muti'u, ni mwenye kumtii. Mpenzi kwa anayempenda ni mwenye kumtii. Wewe angalia mtu yote ambaye anayempenda yule anayempenda, yuti'uhu au la yuti'. الرجل إذا أحب زوجته يطيعها أو لا؟ نعم يطيعها. Aweza kutoka nyumbani saa 4 za usiku akatumwa mabuyu, akaenda akayatafuta mabuyu, nenda ukaniletee mabuyu. Wapi? Kule kwa Greta. Yeye labda kama jengo, akaja paka kwa Greta. Hapo pengine hakujui, akifika mitaani kwa Greta wapi? Kwa Greta wapi? Nini kuna nini kwa Greta? Natumwa mabuyu. Mtu mzima kabisa, pengine nywele nyeupe. ليش؟ محبة، يحبها يحبها. وهكذا ينبغي أن يكون زوج، يعني محبا لزوجته. إن المحب لمن يحب مطيع. فكذلك يا إخوان الله عز وجل، ولله المثل الأعلى، ولله المثل الأعلى. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile tunapodai kwamba sisi tumpenda Mola Azza wa Jalla, la budda an nuti' Allah Azza wa Jalla. إذا كنا نزعم بأننا نحب النبي صلى الله عليه وسلم فلا بد أن نحب النبي صلى الله، فلا بد أن نطيع النبي صلى الله عليه وسلم وأن نترجم هذا الحب في حياتنا. هاي mapenzi lazima yaonekane, tanakis hadhihi almahabba fi jami'i shu'uni hayatina, katika kila nyanja ya maisha yetu. Hatufanyi mapenzi ya mtume ni mapenzi ya shakli au mapenzi ya dhahiri au mapenzi ya maneno au mapenzi ya sherehe au mapenzi ya siku moja peke yake katika mwaka mzima. Siku moja tu ndio masiku hiyo ni siku ya kutangaza mapenzi yetu ya mtume. Tayib, wa baqiyatu al-ayyam hadha ma yastaqim. Ndio maana haya maneno ni maneno mazito ambayo mtume alayhi salatu wasalam anatuhimiza sisi waislamu tushikamane nayo. Anaendelea kusema al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, wa jami'ul maasi, na maasi yote, maasi yote. Sikiza haya maneno ya Ibn Rajab kwa makini, hii ni dhabit anakupa. Anasema wa jami'ul maasi, na maasi yote, tansha'u, yanatokamana, min taqdimi hawa nufusi ala mahabbati llahi wa rasulih, Full stop. Maneno mafupi lakini maneno mazito. Anasema Al-Hafidh Ibn Rajab, maasi yote yanatokamana na kule kutanguliza hawa ya nafsi mbele ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Bas, hakuna kitu kingine. Chunguza wewe, angalia. Wakati wowote inapokhalifiwa amri ya Mwenyezi Mungu, wakati wowote Mwenyezi Mungu anapofanyiwa isyan, wakati wowote amri ya mtume watu wanapokwenda kinyume na amri hiyo, ni kwa sababu ya kwamba watu wametanguliza hawa nufus ala mahabbati llahi wa rasuli. Hadhihi alqaida. Narudia maneno haya mazuri na ni maneno mazito, ni maneno ambayo unastahili kuyahifadhi. Anasema wa jami'ul maasi tansha'u min taqdimi hawa nufusi ala mahabbati llahi wa rasuli. Maasi yote yanatokamana na kule mwanadamu kutanguliza hawa ya nafsi yake. Kwa sababu wakati unapofanya maasi ni mambo mawili. Mwanadamu huwa anajua haya ni maasi. Tayib, limadha yaqa fi al-ma'siyah? Taqdim hawa nafsi. Anaitanguliza hawa ya nafsi. Mwanadamu anajua hadha riba, hii ni riba. Riba hii Mwenyezi Mungu ameiharamisha. Huwa tunapenda kupiga mfano wa riba kwa wingi kwa sababu ndio balaa kubwa ambayo Waislamu wengi leo wameingia ndani yake na hawataki kutoka humo ndani ya riba. Wamo wamekita hasa humo ndani na wanasema biashara zetu haziendi bila riba. Wasema maneno haya Waislamu. Sasa ma hadha? Hadha hawa nafsi. Hii ni hawa ya nafsi, kwa sababu hapo ulikuwa unatakiwa kupambana na uoneshe mapenzi yako ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu amekwambia wa ahalla Allahu al-bay' wa harrama ar-riba, na Mtume akakwambia katika as-sab' al-mubiqat, katika mambo saba yanayoangamiza mmoja wapo ni aklu riba, kula riba. Aina mahabbatu rasul? La, hakuna. Ukatanguliza hawa nafsi, ukasema biashara, ukasema kuna mali, ukasema bila hivi nitakosa mali, nitakosa biashara, siwezi kuendelea katika mambo yangu ya kimaisha. Hawa nafsi. Hawa nafsi inapotangulia ndio ina sababu ya kusababisha almaasi. Wakadhalika, na hivyo hivyo, kadhalika madha, na hivyo hivyo hukumu ya maneno haya tuliyotaja nyuma, albid'a. Bid'a inapofanywa asli yake ni kwa sababu ya hawa nafsi. Anasema wakadhalika albid'a inma tansha'u min taqdim alhawa ala ash-shar'. Bid'a nayo vile vile inatokamana na kule mwanadamu kutanguliza hawa ya nafsi yake juu ya sheria ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Mwenyezi Mungu akaweka sheria, alipoweka sheria hiyo ikaja ikateremka kwa miaka 23. Ilipomalizika sheria hiyo Mwenyezi Mungu akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Lakini leo bado mwanadamu anakuja iwasema la, dini haijakamilika na hii vile vile iko katika dini. Mwenyezi Mungu hakuiteremsha wala mtume wake hakuisema. Yeye anasema hii yaweza kuingia katika mambo ya dini. Kaif? Na Mwenyezi Mungu anasema leo akmaltu lakum dinakum, wain yadkhul? Min aina yadkhul? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Min aina yadkhul? Mlango ushafungwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefunga mlango wa ibadat. Kwisha. Hawezi kuja mtu leo akadai kwamba hadha kadhalika min ad-din, hadha kadhalika min al-ibadat. Kwisha. Ma shara'ahu Allah azza wa jalla وما شرعه النبي صلى الله عليه وسلم أو ما شرعه الله على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم هو شرع، وما سوى ذلك ليس بشرع. Anasema Al-Hafidh Ibn Rajab, hifadhi maneno haya kwa makini. Anasema wakadhalika albid'a, hivyo hivyo bid'a hizi na uzushi, inma tansha'u, zinatokamana na zinaibuka na zinatokea bid'a hizi min taqdim alhawa, kwa sababu ya kutanguliza hawa ya nafsi inafanya kazi. Hawa na matamanio ya nafsi ndio inafanya kazi ala shar', juu ya sheria. Sheria inasema hivi, lakini hawa ya nafsi ya mwanadamu inasema maneno mengine. Kwa hivyo sisi tutaendelea kufanya kwa sababu wazee wetu walifanya, Na watu wetu walifanya, na sisi tukizaliwa tukifungua macho hivi tunaona watu wafanya, tutaendelea kuyafanya yale yale ya babu zetu waliokuwa wakiyafanya. Hadha madha yasema hawa nafsi. Hii ni hawa ya nafsi. Pigana na hawa ya nafsi, hutaki kupigana nayo. Kisha huku unakuja unadai mimi nampenda Mtume alayhi salatu wasalam. Wakadhalika albid'a inma tansha'u min taqdim alhawa ala shar'. Walihadha, na kwa ajili hii yusamma ahlul bid'a, wale watu wa uzushi wanaitwa ahlul ahwa. Wanazuoni wamewaita ahlul bid'a, wamewaita nini? Ahl al-ahwa. Limadha? Lianna al-bid'a mansha'uha al-hawa. Kwa sababu bid'a asli yake na chanzo chake ni hawa ya nafsi. Sio dalil. Sio dalil wala sio ushuhuda au ithbat ma jaa anillahi azza wa jalla au ma jaa an rasulihi alayhi salatu wasalam.